Kinachoendelea vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwa taarifa kile ambacho kinaendelea kutrend,
Tamko la Moscow dhidi ya unazi nchini Urusi. Na huu ndio mwisho wa unazi ama mapenzi ya jinsia moja ndani ya taifa la Urusi. Ni kwamba Moscow ama niseme jeshi la Urusi limeamua kufanya operesheni maalum kutokana na tamko la Bwana Vladimir Putin kwamba nchini Urusi wasakwe mashoga wote. Lengo la Bwana Vladimir Putin ni kukomesha tabia hizi za magharibi za unazi. Basi Moscow imeamua kuidhinisha kusakwa kwa wote ambao wanaendekeza unazi ndani ya Urusi. Basi huu ndio mwisho wao. Kufuatia tamko hili la Bwana Vladimir Putin la kufanyika kwa operesheni maalum dhidi ya wote ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja, na kitu kama hicho kinakwenda kufika ukomo kabisa katika taifa la Urusi kutokana na Bwana Vladimir Putin ameamua kusafisha Urusi. Kabla hujamnyoshea kidole mwenzako, basi hakikisha na wewe upo salama. Kwa maana hiyo, Bwana Vladimir Putin alipoamua kukataa mambo ya unazi, basi ameamua kuanza na nchi yake hivi sasa kuhakikisha kwamba unazi huo anaoongelea na kwenye taifa lake amesha ukomesha. Kwa maana hiyo, katika taifa la Urusi ukikutwa una mambo ya unazi, basi unaenda kupata adhabu kali, aidha kufukuzwa Urusi, aidha kuuliwa, aidha kufungwa kifungo cha maisha. Bwana Vladimir Putin mpaka hivi sasa amefanya kitu ambacho wengi wamepata kukifurahia kutokana na kwamba mambo kama hayo hayafai katika jamii, hususa ni sehemu mbalimbali ambazo watu wana hofu ya Mwenyezi Mungu. Naam, uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, na hongera kwa kuamka salama, lakini pia usisahau kumshukuru muumba wako Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba sote. Basi unapaswa kumwomba Mungu kwa chochote kitu ambacho unaona hakiendi sawa kwenye maisha yako, na sio kuendekeza mambo ambayo yako kinyume na Mwenyezi Mungu. Bwana Vladimir Putin ameamua kusitisha masuala haya ya kipepo ambayo yanafanyika ulimwenguni kote kwa mgongo wa mataifa ya magharibi.
Ya kutrendi katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kile ambacho kimefanywa na taifa la Urusi dhidi ya mashoga ambao wanashiriki mapenzi ama mahusiano ya jinsia moja. Siku ya jana ambapo ni tarehe 24 na mpaka leo hii tarehe 25 ya mwezi huu, ni kwamba jeshi la Urusi limeamua kufanya operation maalum ndani ya taifa la Urusi kusaka mashoga popote walipo na kuhakikisha kwamba mashoga hao wanapewa adhabu kali, ikiwezekana kuondolewa kabisa katika taifa hilo, aidha kuuawa, aidha kufungwa, aidha kupewa adhabu yoyote kali zaidi. Na jambo hili pia limeendelea kuwa ni gumzo katika mitandao ya kijamii kuhusiana na uamuzi wa Bwana Vladimir Putin kuamua kwamba katika taifa lake hawahitaji awepo shoga hata mmoja. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali. Lakini pia nikukukaribishe kwenye ukurasa wetu ambapo unaweza ukabonyeza nembo ya chaneli yetu na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wetu na utapata kubonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa. Naam, nikiendelea kukuangazia kuhusiana na upande wa mzozo huko nchini Ukraine ni kwamba vikosi vya Urusi vimeendelea kusogeza vifaa vya kivita bora zaidi tayari kwa kufanya mashambulizi dhidi ya mataifa ya magharibi ambao yamepata kujificha nyuma ya mgongo wa Ukraine na wakiendelea kufanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya Urusi, lakini wameendelea kushindwa vibaya mno na kupigwa vibaya mno, na licha ya kwamba silaha za kivita na mizinga inaendelea kupelekwa pale nchini Ukraine, ni kwamba majeshi ya Urusi yanafanya mashambulizi ya kutisha hususan katika maeneo ambayo bado yanaendelea kuwa na upinzani mkubwa sana na yanaonekana wazi maeneo.
Hayo yanahitajika pande zote mbili ikiwemo taifa la Urusi na taifa la Ukraine. Ni kwamba vikosi vya Kiukraine vinaendelea kupambana kutaka kuyarejesha maeneo hayo, lakini pia yanapata ugumu mkubwa kutokana na mashambulizi ambayo yanafanywa na vikosi vya Urusi. Na vikosi vya Ukraine vimeendelea kushindwa vibaya mno katika maeneo mbalimbali nchini Ukraine ikiwemo eneo la Kherson ambako kuna mashambulizi ya kutisha, na eneo hilo ambalo kwa takribani asilimia 90 na kuendelea ni kwamba linamilikiwa na taifa ama vikosi vya Urusi. Na vikosi vya Ukraine vimeendelea kufanya mashambulizi ili kuhakikisha kwamba wanarejesha tena maeneo hayo, lakini bado wanakutana na upinzani mkubwa wa mashambulizi ya kutisha vikosi vya Urusi, hususan kupitia vifaa vya kijeshi ambavyo vimepelekwa hivi karibuni kutokana na tangazo la NATO ama niseme Joe Biden kwa kushirikiana na Israel, ambapo walifanikiwa kupeleka vifaa pale nchini Ukraine kupitia nchi ya Poland, na Poland pia imeendelea kupokea vifaa hivyo na kuvisafirisha kupeleka nchini Ukraine, ama niseme vikosi vya Ukraine vinachukua vifaa hivyo pale nchini Poland na kupeleka katika taifa hilo la Ukraine. Lakini pia kwa upande mwingine ni kwamba huko Bakhmut bado mambo yameendelea kuwa ni moto, mambo ni fire, yani watu huko bado wanaendelea kupata tabu sana, hususan ni upande wa Kiukraine ambako bado mashambulizi yote ambayo wanayapanga yanaendelea kuzimwa na vikosi vya Urusi, lakini pia wameendelea kupigika na kipondo kinaendelea kuwa kikali zaidi kuhusiana na kile ambacho kinafanyika dhidi ya vikosi vya Urusi. Basi vikosi vya Urusi vimeendelea kusonga mbele na kuendelea kuvishinda vikosi vya Kiukraine, lakini pia mashambulizi mengi ambayo yanapangwa na vikosi vya Kiukraine yameendelea kudhibitiwa vibaya mno kutokana na vile ambavyo vikosi vya Urusi vinafanya operation kwa usahihi zaidi, lakini pia target nyingi ambazo wanazikusudia Warusi wanaendelea kupata ushindi mkubwa dhidi ya vikosi vya Kiukraine. Na mambo yameendelea kuwa magumu sana hususan kwa bwana Vladimir Zelensky, licha ya kwamba anapatiwa silaha kutoka mataifa magharibi, lakini bado ameendelea kushindwa, na mpaka hivi sasa ni kwamba hali ni ngumu sana katika taifa hilo la Ukraine. Lakini pia bwana Vladimir Zelensky bado anatamani, yani kufikia hivi sasa anatamani hata vita viishe, lakini kutokana na kile ambacho kimeendelea kumsumbua kutokana na misaada ambayo anapatiwa na mataifa magharibi, basi ameendelea kujikuta ni mtumwa wa mataifa magharibi na nchi yake bado inaendelea kutumika kama kituo cha kijeshi dhidi ya mashambulizi ya Urusi na Marekani, na kwa ujumla niseme NATO yote inaishinikiza Ukraine iendelee kupambana na wao wakiwa nyuma ya mzozo kwamba wapo tayari kupeleka silaha, kitu ambacho kinafanya vita visiishe, na kitu kama hicho ndicho kimefanya bwana Vladimir Putin kuingia katika operation, maana alishaliona hilo kwamba taifa la Ukraine linataka kumvamia kupitia, yani kwamba inashirikiana na mataifa ya magharibi. Umoja huo wa NATO AU pia wameendelea kumshinikiza Ukraine aendelee kupambana dhidi ya vikosi vya Urusi na kumwahidi kwamba atashinda vita hivyo. Na upinzani ambao umeendelea kutokea pale ni kwamba vikosi vya Urusi mpaka hivi sasa vimefanikiwa kushika maeneo ya kutosha pale nchini Ukraine, lakini pia na kipondo kinaendelea dhidi ya mataifa ya magharibi ambayo yanaendelea kusapoti mambo ya unazi na pia yanahitaji kumshinda bwana Vladimir Putin katika uwanja wa kivita pale na kuhakikisha kwamba wanalitwaa eneo la Crimea, kitu ambacho kimeendelea kuwatesa na kufanya wapoteze silaha nyingi, lakini pia wanajeshi wengi hususan wanajeshi wa Kiukraine wameendelea kushambuliwa vibaya mno kutokana na mashambulizi ambayo yanaendelea, na wao wameendelea kujikuta wanashinikizwa kusonga mbele na ingari hakuna matokeo yoyote ambayo wanayapata. Na hivi sasa ni kwamba taarifa nyingine ni kwamba viongozi mbalimbali wa serikali nchini Ukraine katika ngazi za juu wamepata kujiuzuru kutokana na kwamba wameona mzozo wao hauleti faida yoyote isipokuwa wanaendelea kujikuta wanateseka na kuendelea kupoteza roho za watu, hivyo wameamua kujiuzuru. Nadhani hivi sasa waliojiuzuru si muda tutawaona kwamba wamejiunga na bwana Vladimir Putin. Nikukaribishe kwenye chaneli yetu, ikiwa ni mara ya kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana.
Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza ukabonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye video zetu, na kisha utabonyeza palipoandikwa video na utaendelea kujipatia update mbalimbali. Naam, nikiendelea kukuangazia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko Ulaya, hususan katika taifa la Ukraine kutokana na mzozo ambao unaendelea dhidi ya vikosi vya Urusi, ni kwamba Bwana Vladimir Zelensky anaonekana wazi saizi wote wanaojiuzuru anawaua, kutokana na kwamba viongozi wengi wameendelea kuuawa pale nchini Ukraine, basi ambao wameendelea kujisalimisha, yani kwamba kuacha madaraka ama niseme kujiuzuru, basi wanakimbia kwenda nchi za nje. Mpaka hivi sasa ni kwamba mipaka ya Ukraine imefungwa, hakuna kiongozi yote kutoka nje ya taifa la Ukraine, na wote ambao wanajiuzuru hivi sasa manake wanafanya kila namna kuhakikisha kwamba wanatoweka katika taifa hilo, lakini mipaka ndio imeshafungwa na Bwana Vladimir Zelensky baada ya kuona kama taarifa zake nyingi zinaendelea kupatikana yani kwa urahisi, kwamba vikosi vya Urusi vinajueje. Kwa maana hiyo Bwana Vladimir Zelensky ampata kuhisi kwamba anahujumiwa na moja kati ya makamanda wake wa kijeshi, na hivyo ameamua kuwaua ambao wamewahisi kwamba hawa ndio ambao wanavujisha siri, lakini pia ambao wamejiuzuru basi wameendelea kukimbia na kujisalimisha mikononi mwa Bwana Vladimir Putin, ama niseme mikononi mwa vikosi vya Urusi. Hivi sasa yoyote ambaye anajiuzuru basi anajikuta anaenda kwa Bwana Vladimir Putin ili akapate cheo huko, kutokana na kwamba hawamuelewi Bwana Vladimir Zelensky. Bwana Vladimir Zelensky mpaka hivi sasa ni kwamba bado amechanganyikiwa na vita. Hivi sasa ameanza kutathmini nadhani kulinda mipaka yake, kutokana na kwamba wote ambao wamefanikiwa kujiuzuru basi hao ndio ambao wakikutana na Bwana Vladimir Putin basi wanavujisha siri zote za kiintelijensia huko Ukraine, na kitu kama hicho kinarahisisha vita ama mzozo ambao unaendelea. Basi pia kinapata taifa la Urusi linapata taarifa nyeti zaidi za kijeshi dhidi ya vikosi vya Kiukraine. Basi kitu kama hicho kinapelekea Bwana Vladimir Putin kupata urahisi zaidi wa kushinda vita, lakini pia taarifa muhimu sana za ndani ya nchi ama serikali ya Ukraine ziko na viongozi wa kijeshi, na viongozi hao tumeona kwamba wamezidi kujiuzuru na hivyo wanaenda kujisalimisha kwa Bwana Vladimir Putin. Mpaka hivi sasa kwamba wote ambao wamejisalimisha na hawakufanikiwa kutoka, basi wameendelea kuuawa na Bwana Vladimir Zelensky ama vikosi vya Bwana Vladimir Zelensky. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin hivi sasa kutokana na operation ambayo ameamuru ifanyike nchini Urusi ya kusaka mashoga wote, basi tutegemee kwamba nchi nyingi ambazo zinamuunga mkono Bwana Vladimir Putin na zenyewe zitafanya kitu kama hicho, kiasi kwamba mambo ambayo yanafanyika katika taifa la Ulaya huko basi yaishie huko huko, na maeneo yote ambayo yatakuwa yamekubali kumuunga mkono Bwana Vladimir Putin basi yatapambana kukomesha swala la mapenzi ya jinsia moja ama unazi. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Lakini pia nakusii usisahau kusubscribe ili kuendelea kujipatia video zetu mbalimbali ambazo naendelea kuwekea hapa, lakini pia usisahau kutembelea ukurasa wetu. Unaweza ukabonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, na kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo naendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikiendelea kukuangazia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea nchini Ukraine dhidi ya mashambulizi ya vikosi vya Urusi, ni kwamba jeshi la Urusi bado limeendelea kupata ushindi mkubwa dhidi ya vikosi vya Kiukraine, na vikosi vya Kiukraine vimeendelea kushindwa vibaya mno kutokana na vile ambavyo wameendelea kuchanganyikiwa
kwa kipigo kikali ambacho kina wakumba.
Asante. Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.